Hello, dear investors. Good evening, good afternoon, good morning from wherever you are. Mahali popote ambapo hii video itakwenda kufikia. The essence of this video was basically a continuation from the previous session that we had, ambao tulikuwa tunachambua economic situation ambayo imetokana na crisis ya mafuta as a result of the war that is going on between the two countries, USA and Iran. So kwenye session ya kwanza tuliangalia mambo machache. Vita ilianza lini? Dalili na viashiria vyake vilikuwa ni vipi? Kwa sababu bila kujua hivyo tutakuwa tuna very narrow perspective ya how the financial markets zilivyo behave before the war na sasa hivi ambapo tupo during the war, ili kutusaidia sisi kuweza kutake the right measures as investors, as business people, as civilians and other stakeholders waweze kujiposition vipi ili kuhakikisha kwamba tuna minimize maafa ya vita, kupanda kwa bei za mafuta na inflation kwenye maisha yetu ya kawaida. Tufanye recap kidogo from our previous video using these simple models ambazo ziko projected hapo nyuma. So tuliangalia vita ilianzia wapi, the political reasons, the security reasons that is, lakini pengine kuna economic motives ambapo kuna economic benefit za bei ya mafuta kuwa juu, na economic benefit mojawapo ni kwamba any oil exporter anaweza kupata much more revenues kwa sababu bei ya mafuta imepanda. Tumeangalia revenue is equals to quantity times price. If the price is high, total revenue ultimately itaongezeka. So ina benefit wanao export mafuta, lakini inawapunish wale net importers wa mafuta. So hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Na one of the countries that will be greatly affected by bei ya mafuta kuwa juu sana ni China. Na China is one of the economic competitors wa Marekani. In all ways, I see this escalation economically making America great again as it used to be, being the number one by far, or rather widening the gap in terms of economics between the number one economic power and the number two economic power. Of course, United States is the number one, but this war will put a larger gap. Why? USA is a net exporter of oil. China is a net importer of oil. Actually, he's the biggest net importer of oil in the world. So inamweka kwenye position gani? Sio nzuri sana, kwa sababu bei ya mafuta inapopanda, China will need much more dollars to buy oil and import oil to its country. Now, what does that mean? He will have to sell so much yuan to buy so much dollar to buy fuel ambayo price yake is going higher and higher. The last session tuliokuwa nayo tuliona bei ya mafuta $109 per barrel. Today is around $112 per barrel. So it widens the gap and it benefits oil exporters. So tuliangalia hizi reasons hapa, ila pia tukaangalia kidogo the Strait of Hormuz, tukapata kamchoro, tukaona kuwa maana strait ni nini na kwa nini hii Strait of Hormuz imezungumziwa sana. Asilimia 20 ya mafuta yanapitia kwenye hii sea outlet, ni strait, inaitwa strait. Hapa hivi ndo Iran ameweka oda kwamba meli zote za mafuta zisipite hapa, na kila meli ya mafuta iliyopita hapa ilikuwa bombed. Kibomb meli ya mafuta, ultimately una reduce quantity of supply, na ukireduce quantity of supply, if demand is constant au it's increasing, what will ultimately happen to the price of oil? Price of oil will rise. Lakini Tukapitia kidogo the economic side of it. Tukaangalia hapa, hii ni our theoretical global oil demand line. DD1, DD1 is marked by this line slanting like this. Before the war started, hii ndo ilikuwa our theoretical supply of oil globally. Walikuwa wana supply at this point, equilibrium point E1, katika hii price na hii. Okay, sawa. Let me just say this one Q and this one is P. This one is Q and this one is P. So quantity of supply ikatoka kutokea hapa, sawa, mpaka hapa, ikapungua, decrease in quantity of supply. Maana yake tuliacha kuproduce at this quantity, tukaanza kuproduce at this quantity, kusupply. Now what happened if tuliacha kuproduce hapa tukaanza kuproduce hapa? Maana yake bei ita increase. Tukianza kuproduce hapa, maana yake bei itatoka hapa ambapo ilikuwepo hapa at this original price to this price. That is just explaining the simple economics of demand and supply, kwamba quantity of supply inapopungua, demand inapokuwa constant au inapoongezeka, then ultimately bei itaongezeka. So this is the economics behind kwa nini bei ya mafuta imepanda. Ukiulizwa kwa nini bei ya mafuta imepanda, ni kwa sababu quantity of supply ni ndogo au imepungua kwa sababu ya hichi kizingiti ambacho kimewekwa na one of the countries that is involved in war. Then tukaangalia some problems ambazo zilijitokeza au zimejitokeza after the war, the side effects, that is the good, the bad. Of course hamna middle line na hatuwezi kusema the good effects of war, kwa sababu one of the things that we also pray for ni kwamba vita ishe mapema, watu wasiuane, amani irejee, things ziwe stable na price stabilize, hali ya maisha iwe cool. Lakini how do we mitigate the bad effects and how do we see an opportunity in crisis? Kwa sababu most of the times all major opportunities are disguised in crisis. So if we all see crisis as crisis, we can never be able to make money. So tukaangalia baadhi ya effects and how we can go around them na kupunguza maafa ya vita kwenye uchumi wetu. Sasa leo tuta zone in specifically kwenye the effects of war in different categories, in different fields. Ukifikiria hii vita imeaffect vipi oil industry, wanaouza mafuta, are they also crying like us? Maybe not, kwa sababu it's an opportunity for them to make money. Ehe, imeaffect vipi pengine investment climates au investment opportunities? Imeaffect vipi manufacturing industry? Imeaffect vipi banking and investment institutions? Imeaffect vipi personal finance zetu? So leo tutaangalia kwa ufupi athari ya oil crisis kwenye different spectrums, and in our third part tutaangalia investment opportunities that are suitable in these times of uncertainty, ili tuweze kucapitalize na uchumi wetu usitingishike at a personal level, lakini pia pengine hata at a national level. So let's go along.
So tutaangalia in brief how this oil has affected several sectors in the economy from a general level to a sectoral level to an individual level. Tutaangalia number one, how it has affected the oil sector. Tutaangalia how it affects the manufacturing. Tutaangalia how it affects the logistics and transport. Tutaangalia how it affects the banking and investments. And last but not least, tutaangalia how it affects personal finance and investments. The oil sector, they might be having a room of making a good profit or supernormal profit kama waliweza kununua mafuta na kuyaweka kwenye reserve maybe 3 months ago, 4 months ago, 5 months ago. Kama waliweza kuwa na akiba ya mafuta walioyanunua let's say wakati barrel moja ya mafuta ilikuwa inauzwa kwa let's say dola 67 au dola 60. Sasa fikiria ulikuwa na reserve ambayo ulinunua kwa dola 57, let's say 60, 64, kwa hizo ndo zilikuwa bei before February. The prices were ranging around there. Sasa hivi bei ya mafuta kwa barrel moja, global oil price ni $112 per barrel. So if you are to sell the exact quantity, you'd get at least 70% gain. Hiyo inaweza kukuweka wewe in a good position kama oil seller au kama wewe upo kwenye biashara ya kuuza mafuta. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona kikidevelop ni kwamba watu wanaweza kuanza kufikiria kushift towards alternative sources of energy. Watu wengi sasa hivi wa magari, sasa watu wanaofanya biashara na hata privates wengi wana prefer kuhamia kwenye gesi kwa sababu it is cheap, lakini pia inamwezesha mtu kusafiri umbali mrefu zaidi. So one of the results ya hii catastrophe ni kwamba watu wanaweza kufikiria kuswitch from oil based economy au oil based mode of transport to perhaps gas or electricity if the cost of switching is relatively low. So kunaweza kuwa kuna hizo dynamic transition kwenye upande wa consumers. Those are main two effects ambazo ninaona zinaweza zikatokea kwenye oil sector. Lakini sekta ya pili ambayo inaweza ikawa affected greatly ni manufacturing. That is if their main source of energy relies on oil. Kama mfanyabiashara au kiwanda cha kuzalisha bidhaa kilikuwa kinategemea sana kwamba mashine zake zitatumia generators, zitatumia mafuta kwa ajili ya kufanya production, basi itaongeza gharama za uzalishaji kwa kiasi kikubwa sana. Wewe fikiria bei ya mafuta imetoka 2800 over the past few days mpaka 3800 mpaka shilingi 4000 sehemu nyingine. Ni ongezeko la zaidi ya asilimia 33 within 1-2 days. Hii ina very substantial impact kwa large scale producers ambao nao watakuwa challenged kuadopt alternative sources of energy ili kuendelea kurun industries zao sustainably na bila kuharibu au bila kuerode sana kwa kiasi kikubwa profit margin zao. Hatuombei, lakini tension ika escalate, hali ikachangamka kidogo, bei ya mafuta ikafika let's say $150 per barrel. The cost of running manufacturing companies inaweza ikawa juu sana, ambapo wakafikiria let's say ku adopt different measures za kupunguza gharama, either kuhamia na kutumia reliable source of energy, let's say electricity au gesi, au kuagiza mafuta kutoka kwa nchi zenye surplus Au kupunguza cost ya production by removing and laying off workers. This is a high time. I know this is not the video ya kuelezea investment opportunities na mitigation strategies za kila sekta, lakini if it so happens kwamba umejikuta kwenye upande wa manufacturing industry ambayo vita imeescalate, bei ya mafuta ikapanda ikafika juu, this is an alarm call kwamba one of the ways za kupunguza costs is by reducing labor force. Baadhi ya waajiriwa ambao wameajiriwa kwenye hizo industry wanaweza wakaambiwa, which is very rational, bana, tunajaribu kupunguza gharama za uendeshaji, hivyo basi kibarua chako kimeishia hapa. So this is a wake up call. If you are in the risk in such industry, basi consider have an extra source of income. Learn about passive investing. Learn about earning money passively. So kama upo kwenye hatihati ya industry ambayo itakuwa highly affected na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo itasababisha cost cutting procedure, basi fikiria kujifunza kuhusu uwekezaji, fikiria kujifunza kuhusu how can you make money while you are asleep, ili likitokea la kutokea uwe na kasehemu ambapo unaweza ukakaita ka safety net. So take this as a chance and take this as a wake up call kwamba lazima ujifunze namna ya kutengeneza fedha not only from 9 to 5 but also from 5 to 9. So those effects may happen or they may also not happen, na tunaomba Mungu kwamba isifike huko, vita imeisha. Sekta nyingine ambayo inaweza ikawa affected ni transport and logistics sector, kwa sababu it's one of the sectors that is fuel reliant, kwamba uendeshwaji wa sekta nzima ya logistics is highly dependent on fuel economics behind it. Bei ya mafuta ikipanda inaweza ikasababisha by implication bei ya nauli ipande, na sio bei ya nauli ya daladala tu au basi, lakini hata ndege, kama treni zinatumia mafuta inaweza ika-affect na kadhalika na kadhalika. How does it implicate? Gharama ya usafiri ikipanda, manake itasababisha cost push inflation. This is a specific type of inflation that is caused by increase in the cost of production. Sasa bei ya mafuta imepanda, usishangae let's say mtu anayesafirisha mizigo au mtu anayesafirisha vyakula kutoka mashambani kuja mjini akakwambia bei ya nyanya sio tena 500, ni pengine ni 550 au 600. Kwa nini? Kwa sababu bei ya usafirishaji imepanda. So hii inaweza ikasababisha by implication tukaona bei inaongezeka kidogo kwenye chakula, kwenye usafiri na kwenye products ambazo tunazitumia kila siku. So it may affect the logistics industry and by implication effect ya transport and logistic industry, gharama za usafiri kuongezeka inaweza ika-affect na sekta nyingine, let's say sekta ya chakula, sekta ya bidhaa za kawaida, kadhalika na kadhalika. Lakini this will also challenge watu ambao wanajihusisha na biashara ya logistics. Kama it is possible, they may consider to employ alternative sources of energy, that is kutumia magari let's say ya gesi, vyombo vya usafiri let's say mabasi kama ni public transport, kushift maybe to gas or electricity ili kuleta unafuu kwanza kwenye gharama ya usafirishaji wa watu, lakini pia unafuu kwenye gharama za usafirishaji wa bidhaa ili zisisababishe mfumuko wa bei uliokithiri au hizo hyperinflation and the likes. So hiyo ni effect hapo Kwenye logistics and transport. Lakini je, watu wataacha kutumia daladala kwa sababu bei ya mafuta ni kubwa? Sidhani, kwa sababu tunahitaji kwenda kazini, tunahitaji kwenda mashuleni, lakini inaweza ikawa, well, high time ya kuwaza, okay, mimi kama mfanyabiashara kwenye logistics, how do I minimize the transportation costs? Kwamba mimi kama mfanyabiashara, kama business owner in transportation and logistics, sawa, mafuta yamepanda, kama nataka watu waendelee kupanda daladala yangu, theoretically speaking, can I deploy a cheaper source of energy ili niendelee ku retain the clients at fairly the same price and maximize quantity, some sort of like that. Lakini it's a wake up call ambapo business owners kwenye sector logistics wanaweza kuamua kufikiria kudeploy alternative source of energy. Okay, another sector that may be affected by the oil crisis is the banking and investment sector. Now I know most of us here are curious to know how will it affect the banking and investment sector. Nikisema banking, nazungumzia banking industry, na nikisema investment, nazungumzia hizi, let's say, investment companies, collective schemes, private funds, private equities as well, kwa sababu it's an area of high strong interests to different stakeholders, to investors, to customers, to employees, to government agencies ambazo zina own stake humo ndani kwenye those finance related field. So from our previous video, one of the biggest beneficiaries of this war will be three groups of people. Number one, wale ambao waliweza kuforesee the second two conditions that I'm going to mention. Biggest winners, number two, is the ones who held dollar. And the reason is very simple. Dollar is the currency inayotumika kupurchase mafuta duniani. Bei ya mafuta ikipanda, it ultimately means that you have to pay more dollars to get the same or less quantity of oil that you used to get zamani. What does that do to you or to a country? Inaongeza aggregate demand ya dola. Demand ya dola inapokuwa kubwa, thamani yake inaongezeka. That's why I said in the previous video, the winner of this war is neither of the two countries, but rather the ones who has more dollar and the one who has stored oil in reserve. Dollar and oil are the main winners. But don't worry, in the course of this series of class, tutaendelea kuona how we can make the most of the options that we have to maximize wealth. So why did I go through the corridor of explaining the demand of dollar? Taasisi ambazo zinajihusisha na transactions za fedha za kigeni, mpo kwenye position nzuri sana ya kujipanga ili kuhakikisha kwamba mna accumulate as much dollars as you can, kwa sababu soon a dollar crisis will be next. Today is the oil crisis, but soon the dollar crisis will be next. Kwa sababu gani? Zitahitajika dola nyingi sana kwa ajili ya expenditure ya kununua na kuimport mafuta. And this is economically putting a gap between US and China. Why? US is a net exporter of oil while China is a net importer of oil. So nikitaka nimpige gap number 2, na muangalia huyu alipo na weakness, kwa sababu huyu ana import mafuta zaidi, atahitaji kuconvert local currency yake kuja kwenye dola. Tayari hapo local currency yake inashuka thamani, kwa sababu anahitaji sasa currency yangu. Most financial institutions ambazo zina deal na forex, ku transact dollars, pounds and euros, mnaweza mkafikiria kuongeza reserve ya dola kwa sababu demand ya dola itakuwa juu.
So mtu yoyote ambaye ana FX nyingi ya dola, unaweza ukatengeneza faida kubwa sana kwa ile appreciation. Dola inapo appreciate, mara nyingi local currency huwa zina depreciate in an arithmetic progression sometimes. Sometimes if it's bad, it can go in a geometric progression. But all in all, the treasury departments ya benki, they stand to make substantial amount of money in FX gains if walikuwa na reserve ya dola au if watajipanga ku accumulate as much dollar as they can now before dola ika appreciate kuliko iliyofika sasa hivi. And by the way, the US dollar has appreciated on average, the US dollar index, DXY, has appreciated over 6% between February 27th and today, April. So that can tell us how much opportunity is to make money on your move ya dollar appreciation. Lakini on the other hand, benki ni sekta ambayo inadeal na credit. So how does that affect profitability ya benki when it comes to their core business? Sasa hapo ndo tunapoona umuhimu wa banks ku diversify their loan portfolio. Na maanisha nini? Kuto kukopesha sehemu kubwa ya mikopo kwenye sekta moja. Kwa benki zinavyofanya, zina diversify mikopo, wanapeleka kwenye agriculture, wanapeleka kwenye transport, wanapeleka kwenye mining, wanapeleka kwenye personal loans, wanapeleka kwenye manufacturing. Kuna sectors tofauti tofauti. Sasa benki ambayo itasuffer ni ile ambayo loan portfolio yake sehemu kubwa ipo kwenye manufacturing na transport and logistics. Kwa sababu gani? Those two sectors kuna uwezekano kwamba profit margin zao zikapungua. It's a probability. Kuna uwezekano kwamba profit margin zao zikapungua kwa sababu cost of production, just imagine overnight zinatoka from flatline to suddenly 30% appreciation in cost of production because of geopolitical tension. Sasa hiyo inaweza ikasababisha overall effect ya bottom line kupungua, na pengine zile ambazo zilikuwa ndo zinaanza zimechukua mkopo, they are highly leveraged, zika default. So kunaweza kuwa kuna default ya mikopo ambayo ni sector, fuel sector sensitive, mainly ni transport na manufacturing. Lakini nilipitia taarifa moja ya fedha iliyokuwa released last month ambayo inaonyesha credit to private sector. Kwenye credit to private sector, kitu ambacho kilinipa mimi ahueni kwamba okay, the loan books za average all banks in Tanzania on average, exposure to those fuel sensitive sectors ni ndogo sana. On average, mikopo iliyotolewa kwenda kwenye manufacturing sector, it only makes 7.3 of the total loans as per February 2026. Na kwenye transport and logistics, it only makes 4.3% of the total credit to private sector. So sio zote ambazo zita default, lakini baadhi ambazo ndo zimeanza and they are highly leveraged kwa sababu ya sudden ongezeko la cost, kama wasipo suddenly increase prices of their service, prices of their goods, ama wasipofanya aggressive cost cutting measures kwenye other components of costs, basi zinaweza zikafika level ya kudefault. Lakini sio situation ambapo credit to private sector, manufacturing ni 30%, hiyo ndio ingekuwa very alarming na ingebidi kuwe kuna some sort of intervention au restructuring ya hiyo mikopo, lakini exposure averagely ni ndogo sana ya benki zote. Yani ukichukua benki zote ambazo zipo, exposure yake sio kubwa sana. Ukicombine zote mbili, Ndo unapata total of 10% of the total loans given to the private sector, of which is not on the very high end on my opinion. So kunaweza kuwa kuna hiyo changamoto kwamba the manufacturing and transport and logistics sector zinaweza zikasuffer those few effects, decline in profitability ambazo zika later lead to a certain level of default maybe kwa biashara ambazo zipo highly leveraged, ambazo zimeanza na profitability yake bado hawajaanza kuenjoy ile super normal profit. That is how the banking sector may be affected. NPL pengine inaweza kaongezeka kidogo kwa sababu ya default, and these are very minor default, sababu ukisoma ripoti za loans to private sector nyingi ni personal loans. Over 35% of the loans ni personal loans. So perhaps haiwezi kuaffect sana performance nzuri ambayo mabenki wamekuwa nayo over the years. So hizo ni several ways ambazo the banking sector may be affected. So thamani ya dola inaweza ikapanda. So kwa investment schemes ambazo zinakuwa denominated in dollar, kwa mfano kuna sukuk bond tranche ambayo it was issued in dollar by CRDB Bank, lakini pia kuna mfuko wa dola wa iTrust unaitwa iDollar, I think. Kwa sababu ya appreciation ya bei ya dola, walio invest kwenye hizi schemes, let's say when the US dollar was 2500, 2550 kipindi kile ambazo zinapokuwa issued mwaka jana, kwa leo dola imefika 2600, na if the oil crisis continues, bei ya dola inaweza ikafika 2700. So faida anayoipata yule aliinvest kwenye hiyo mifuko, ukiachana tu na kwamba anapokea interest na pengine labda aliweza kuzinunua at a discount, of which most of the bonds au corporate bonds huwa haziwi issued at a discount. Kama aliweza kuinvest kwenye asset yote ambayo is denominated in dollar, basi hata ile appreciation in dollar inaweza ikampa profit margin kubwa kama atatoa zile dola zake na kuziconvert back to local currency. Lakini also during financial storms, people and investors usually panic sell, kwamba anauza kitega uchumi fulani ili aweze ku keep up with the pace of rise in cost of living kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta. So ikitokea kampuni nzuri, investors wakapanic, wakaiuza, bei yake ikashuka, ila performance ya hiyo biashara ikapanda na long term prospect zake ziko vizuri, fundamentals ziko vizuri, basi tunaweza tukajikuta kwamba tukapata several investment avenues ambazo tunaweza tukaweka fedha zetu kama wawekezaji ili tuweze kuwa highly rewarded in the future when things stabilize. So that is how the banking and investment sector in totality can be affected. The other sector ni personal finance and investment. In the previous video tulianza kwa kusema kwamba inflation is like our money losing weight without going to the gym. What does that mean? Bei za key commodities zinapopanda, especially kama mafuta, zinasababisha in the long run ile inflationary effect it trickle throughout other sectors. So purchasing power ya fedha zetu mimi na wewe zitapungua. Why? Kwa sababu bei zimepanda. So tujiandae na tujipange kisawasawa. Number one, kupunguza matumizi ya vitu ambavyo sio vya lazima, especially trips. Kujaribu kuminimize itakuwa vizuri sana. Kama unaenda masafa marefu, let's say, na una usafiri wako private wa gari, kama unaweza kuingia the costs ya kusema okay, nita drive from point A to point B Nitapaki gari, nitachukua public transport ili niweze ku conserve sehemu ya fedha yangu, nitafute kitega uchumi ambacho naweza nikakigrab sasa hivi in 1, 2, 3 years kikawa kimeappreciate, sawa, ili hizi athari za mfumuko wa bei in the long run zisini affect. And that is the money game that the rich people always play, to preserve the value of their assets, to preserve the value of their money, regardless of the economic condition in the country and globally. So tufikirie kupunguza matumizi, kuwa much more conservative, kusave aggressively while spotting opportunities, saving and investing ili kupreserve ile thamani ya fedha. Lakini as we discussed mwanzoni kwamba the dollar might appreciate significantly. Kwa nini? Kwa sababu ya oil price being high. So wale wanaofanya biashara ya bureau de change, mnaweza mkafikiria ku rebalance reserve. Kama ulikuwa na hold significant amount kwenye other denominations, unaweza uka consider ku hold much more dollar. Why? Kwa sababu ina uwezo wa ku appreciate. Let's say if the tension escalates and if things don't end immediately. Kama kuna biashara ambayo inajihusisha na ubadilishaji wa fedha za kigeni, hizo pia they can stand to make so much money if they strategically position themselves right now, kuamua kuchukua fedha na kuziweka in USD. So biashara ambazo zinajihusisha na ubadilishaji wa fedha za kigeni wako positioned kutengeneza fedha na faida nzuri sana, tunaziita FX gains, if they are able to be dynamic and to respond accordingly to this crisis, kwa sababu it poses that opportunity of making FX gain. But conclusively, how has this war affected our country's economic performance? The heart and soul of any economy in the country is the bank and credit sector, generally the finance sector. If you want to know that the economy is doing well, look at how the banks are performing. And if you want to know whether the banks are doing well, look at how the economy is performing. So hii ni report ya quarter 1 results, specifically kwenye banking sector. In the first 3 months of 2026, credit to the private sector in general or in average has increased by 22.8%. That is hata ukiinclude kipindi ambapo vita ilikuwa imeanza na hii issue ya mafuta ilikuwa imeanza ku creep in, ila bado credit to the private sector imeongezeka. That shows that the economy is still resilient. Lakini the GDP has grown by 6.2% in Tanzania mainland in the first quarter of 2026, while in Zanzibar it has grown by 6.7%, clearly showing that we are still in a growing and expanding economy. And in the first quarter, inflation has remained relatively low, around 3.3%, despite the fact kwamba bei ya mafuta ilikuwa ishapanda. But also inflation has remained relatively low, around 3.3% in the first quarter of 2026, despite the fact that oil prices had already started going up. Now, low inflation is a good indication for the economy and for the banking sector. However, we may record a slightly higher reading on inflation in the second quarter if the crisis won't be solved soon. But low inflation alongside a very good B plus rating on the economy by Fitch that was done in the month of February proves that The economy is on a sustainably good path, especially due to sustainable economic growth with moderate exposure to geopolitical risk. Kwa kuongezea tu, both TRA na ZRA, yani mamlaka za mapato za Tanzania na Zanzibar, zote zimeweza kuvuka malengo yao katika ukusanywaji wa kodi kwenye muhula wa kwanza au quarter 1 ya 2026. That shows high level of efficiency in tax collection. It also shows that most businesses are still profitable. Basing on the outlook of Tanzania's economy, what is my verdict? There is still a very high growth potential for businesses in the country as reported in the quarter one results. Therefore, you and I should know that investment opportunities are not very far from us. They are right here on the ground that we're stepping on, that is Tanzania. So let us not stop investing in the good performing companies and businesses that are in Tanzania so that we may maximize our wealth. Thank you very much for listening to me, and God bless you.